Kwa mara ya kwanza bandari ya Tanga badilisha historia ya mkoa wa Tanga baada ya bandari hii kupokea meli kubwa yenye urefu wa mita 150 ikiwa na shehena ya ujazo wa tani 6909.292 ikitokea Rassia kwenda Lubumbashi, Congo. Meli hii imetia nanga katika bandari ya Tanga baada ya bandari hii kufanyiwa marekebisho ya kina kirefu na kuweza kufungua milango ya kibiashara ndani na nje ya Afrika. Meneja wa bandari ya Tanga Abdalla Mrisha akiwa kwenye tabasamu la kiuchumi amempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwekeza katika bandari hii ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa kina kirefu.
Meli hii kama nilivyosema ina mita 150. Ni meli kubwa kufika sasa hivi tokea tumekabidhiwa mita hizi 300. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa tutapata meli kubwa zaidi. Mradi wetu mpaka sasa umefikia asilimia 94, ambapo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 tutakabidhiwa mita zote 450. Mradi huu kama mnavyofahamu wote zimewekezwa bilioni 429.1 na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama tunamshukuru sana. Tuseme kwamba tunamshukuru sana kwa sababu matunda sasa yameanza kuonekana. Tulisema kwamba faida mojawapo ambayo inapatikana kwa ujenzi huu au maboresho haya, kwanza ni ujio wa meli kubwa, ambao ujio wa meli kubwa huo utaleta kuongezeka kwa mzigo. Mzigo dalili ndio hizo.
Rosie Tandiko ambaye ni meneja masoko wa bandari ya Tanga hapa amewahamasisha wateja pamoja na wafanyabiashara kutumia bandari ya Tanga.
Baada ya kipindi cha muda mrefu toka tumeanza kufanya maboresho katika bandari yetu ya Tanga, leo kwa mara ya kwanza tumeweka historia kwa kuanza kuhudumia meli ya kichele ya kwanza gatini kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari, bandari ya Tanga, kwa dhati kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa alichokifanya kikubwa katika bandari yetu. Matokeo yake yameanza kuonekana kama mnavyoona, meli imefunga gatini kwa mara ya kwanza. Nachopenda kuambia wadau na wateja hususani wa wenye matarajio ya kutumia bandari ya Tanga lakini walikuwa wanasuasua, bandari imekamilika, ushahidi umeonekana, meli kama hiyo ipo gatini. Kwa hiyo napenda kuwahamasisha na kuwakaribisha sana katika bandari yetu, tuko tayari kuwahudumia.
Hapo awali meli ilikuwa inatia nanga umbali wa kilomita 1.7 kwenda nangani huko. Kwa na maji tunapakua kule kwenye mabaji, tunaleta hapa kwenye quayside tunapakua mara pili tena. Kwa hiyo kuna double handling. Hicho kitu kilikuwa kina cost mamlaka, kilikuwa kina cost wateja. Kwa sasa meli kutia nanga hapa gatini, mimi kama operation manager kwangu ni shangwe kubwa sana. Cha kwanza nitaokoa muda wa kufanyia kazi meli. Badala ya kupakua mzigo mara mbili, nitapakua mara moja tu. Pili, nitaokoa gharama za kuhudumia mizigo kwa bandari ya Tanga.
Tunafurahi sana na haya maboresho yao kwa sababu yalikuwa yanatufanya tunakosa saa nyinginezo meli kwa ajili ya ile double handling. Unakuta meli inashushia nje kule, mna kodi mabaji, mna kodi tagi, muda wa meli kukaa unakuta meli inakaa siku 7, siku 8. Hiyo inakuwa ni hasara kwa mteja na kwenye meli. Lakini sasa hivi kwa mfano kama hii meli ya leo, matarajio yetu ni kwamba tunaweza tukachukua siku 2. Sasa siku 2 hizo kwa mteja yani kwake ni furaha kwa sababu hata zile gharama sasa zinapungua kwa asilimia 70.
Kutoka katika bandari ya Tanga mkoani Tanga, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.